Nimekuja kuleta kile kiasi cha pesa ulichoniagiza. Nadhani utahesabu mwenyewe iko sawa.
Sawa. Pole sana na hongera pia. Kama nilivyokuambia tutamruhusu mgonjwa wako ilikuwa ni leo, lakini nakuandikia discharge form hapa ili tuweze kumruhusu kesho.
Samahani. Kesho, lakini si uliniambia nikileta malipo naondoka na mgonjwa wangu?
Ni kweli tulisema ni leo unaweza ukamchukua, lakini tunatamani kukaa naye kwa karibu zaidi ili tuweze kuangalia hali yake ili itakapofika kesho awe ameruhusiwa na nguvu zaidi. Sawa?
Sawa, ndo daktari kashasema. Sasa mimi ni nani nibishane?
Kuwa na amani, hakuna shida kabisa. Mgonjwa wako atakuwa sawa na afya yake itatengemaa vizuri.
Jikaze mume wangu, vumilia.
Sawa.
Vumilia mume wangu.
Sawa.
Pole. Alafu nisikize nikwambie. Wewe unaumwa. Na unavyoumwa hivi bila kula huwezi kupata nguvu. Kwa naomba ninapokuletea chakula ujitahidi ukile na kiishe tafadhali.
Sawa mke wangu, nitajitahidi.
Ndio maana tunaambiwa chakula ni dawa. Kwa hiyo wewe ukila vizuri, mimi na uhakika ndani ya siku mbili hizi tu utakuwa sawa. Pole.
Sawa. Ngoja kwanza. Alafu Kidawa, nimeangalia benki yetu iko vile vile ya pesa. Sasa najiuliza wewe pesa kulipia bili yote hospitali umeitolea wapi? Hebu naomba uniambie ukweli. Pesa ilikuwa ni nyingi mno.
Nani? Pita. Nakuja.
Sasa nagonga mlango kwa fujo hivyo.
Mama karibu.
Kidawa mwanangu, nilikuja kukuona, lakini kwa hali hii sina haja ya kuingia ndani kwako. Hebu niitie mchawi wa kiume wewe niongee naye mimi. Naongea na wewe. Hivi Kidawa, hivi ujioni ulivyo mwanangu? Wewe kuishi hapa? Una shida gani wewe? Kipi ulikosa nyumbani kwangu? Nini ulikosa na kuuliza?
Mama, lakini mambo mengine tunaweza kupanga wenyewe.
Mwangalie na ndevu zake.
Shikamoo.
Kihoa mama, unapata wapi wewe ujasiri? Hivi wewe utaacha lini kumloga binti yangu? Tangu umchukue binti yangu amekuwa na nuksi zisizoelezeka. Wewe una nini? Kwani una ndugu wewe? Hebu niachie binti yangu wewe kijana. Mwangalie ndevu zake. Wenzio wako huko wanaswalisha. Wewe uko hapa kwa ajili ya kumfuja binti yangu. Hivi unalingana naye? Hebu mwangalie vizuri. Wazi zako huko. Mbona una aibu wewe? Hivi umefundwa kweli?
Mama tafadhali.
Wewe kelele wewe. Ungejua unavyonizalilisha Kidawa, usingekuwa unapata ujasiri wa kuongea na mimi. Unajua jinsi gani tulivyopata shida na wewe. Nimekusomesha kwa shida, nimekulea kwa shida. Wewe wakuishi hapa, hebu jiangalie vizuri. Jiangalie vizuri Kidawa. Unajua jinsi gani unaniumiza mimi. Kozo, nimejaribu kuongea na wewe kwa lugha ya kawaida, lakini haujanisikia.
Hili kozo halivumiliki hata kidogo.
Mama, lakini kosa lake nini?
Nyoko wewe. Safari hii jamii itanilaumu. Kidawa, usipotoka kwenye usingizi wako huo wa pono, hautakuwa na thamani ya kuniita mimi mama. Naondoka.
Mama.
E Mungu wangu, nione basi pate furaha. Changamoto zangu nishinde, nisikate tamaa. Mbele sioni kiza, pangu pakavu sina au.
Halo. Pita tu, nipo ndani.
Wow. Hello.
Hi.
Hi. Mambo.
Poa.
Wow, umependeza.
Asante.
Oh, safi.
Karibu sana bosi.
Thank you.
Inaonekana leo una jambo la umuhimu sana mpaka umeamua kuja mwenyewe.
Unajua mimi najua kabisa wewe ni mtu wa kurequest tu. Unaishi kwa kukariri. Yeah. Okay, anyway, sasa Manka. Leo nitahitaji mtu wa kutulia naye. Na ni maana yake nahitaji kuku wa kienyeji ambaye ametulia. Mara nyingi umekuwa ukiniletea watu ambao wameshapitwa na wakati. Si unaelewa vizuri? Sasa nahitaji mtu wa kutulia naye ambaye nitakaa naye siku kadhaa. Lakini pia pesa yake ni ndefu. Si unanijua mimi? Eh? Kwenye kutoa mimi sina mbambamba.
Wala usijali bosi wangu. Nitakutafutia kabisa mtu anayefaa, maana naelewa vitu vyako hiyo.
Okay.
Usijali, kila kitu kitakuwa sawa.
Safi sana. Ah! Unajua kitu kimoja ambacho nakukubali wewe, unaendana na mimi. Yaani kitu ambacho unahitaji ndio kile unachokitaka. Ila sasa na wewe nina kizawadi chako fulani hivi. Utafurahi.
Asante sana jamani.
Sawa?
I'm so excited. Jamani.
Naona leo umeanza mapema.
Vipi nikupe glass?
Hapana, hapana, hapana. Kwa kuwa umeshaanza wewe, hakuna ubaya. Nafasi yangu unaichukua wewe.
Jamani kidogo.
No.
Haya, kama umekataa
Umefurahi?
sana.
Haya, wacha ile namba yako siko hewani ya kutuma muamala.
Ipo hewani.
Ah, ngoja nikufanyie mambo wewe.
Yes, ipo hewani. Ndio maana nakupendaga bosi wangu.
Unajua lazima.
Una baya. Tajiri kama tajiri. Ah!
Haki ya Mungu wewe. Natuma papa muamala uone. Si ndio mama?
Haina shida.
Wala usijali.
Ndio maana nakupendaga bosi wangu. Tajiri kama tajiri.
We.
Una baya.
Okay. Haya, check message hapo.
Asante sana bosi wangu. Mungu akubariki.
Umeiona eh?
Nimeiona.
Hiyo ni kutoka benki kuja kwako moja kwa moja.
Asante. Yaani hakuna bosi kama wewe jamani nchi hii.
Wow.
Kwa staili hii, lazima nikuletee vitu vizuri.
Ndio.
Si unajua mwenyewe sina shombo.
Nakuaminia kwa sababu pia mimi napenda kukupa kazi wewe kwa sababu tunaelewana.
Sana.
Ninachosema ndicho ninachofanya. Lakini pia cha mwisho, nitafutie mtoto mzuri, awe ana kamguu, ana kafiga. Lakini pia awe na rangi ya mtume kama ya kwako. Si unanijua?
Limeisha hilo bosi wangu. Limeisha. Ondoa shaka kabisa.
Okay, basi sawa, baadaye.
Nikutoe basi.
Au vipi? Ah, no. We kaa. Niko faster kidogo.
Karibu tena.
Okay.
Kozo kijana wangu. Leo macho yako yanaongea zaidi ya maneno leo. Wewe kitu gani kinakusonga moyoni hivi umekaa kaa umebaka inakuwaje?
Maisha yamenichosha mjomba.
Utakujiua?
Ni heri ingekuwa kujiua, lakini mama yake Kidawa hanitaki hata kidogo. Kila siku imekuwa ni maneno ya dharau, kunikejeli. Yaani ndoa yangu imekuwa kama jela vile. Yaani nashindwa kuelewa nifanye kitu gani. Bosi wangu ndo ananizonga kila siku kuhusu deni lake la pikipiki. Pesa nayo sina, sijui hata nifanye nini.
We mwanaume, kaza. Maisha ndivyo alivyo. Na kila mwanadamu hujulikana kwa namna anavyobeba mateso na sio furaha yake. Wapi hujanielewa? Kozo, unakwama wapi?
Lakini mjomba, hayo mateso kwangu yamepitiliza sasa. Yaani hata hiyo furaha sijawahi kuipata hata siku moja. Yaani kila nikijitahidi kusimama, lakini dunia inanirudisha chini. Unadhani mimi naweza nikafanya kitu gani? Nifanye nini kwenye haya maisha? Kila siku ni mimi tu mtu wa kunyanyasika, kusemwa, kusimangwa.
Kumbuka maneno ya wahenga. Ng'ombe hufungwa kwa kamba na mtu hufungwa kwa maneno yake. Usikubali kufungwa kwa maneno ya watu wala ya mama mkwe yako yasikufunge. Madeni yapo, matatizo yapo, heshima yako iko kwenye mikono yako. Sasa usikwame ukajifanya wewe umevurugwa, ndo maisha ya kuvurugwa. Watu wana matatizo kibao. Kozo, tuliza akili yako, tuliza akili yako. Mbona mimi na uhakika wewe umezaliwa na unajitambua. Unachokwama wapi wewe?
Mjomba, hapo umezungumza vitu vingi sana, lakini sijajua na maana gani mpaka sasa hivi.
Changamsha ubongo, changamsha ubongo Kozo. Maisha ni kama bahari, kuna muda mawimbi yanakuwa makubwa, unahisi kama chombo kitazama, lakini cha muhimu ni kushikilia msimamo wako, sababu bahari inavyochafuka, ukitia hofu, bahari hiyo hiyo kumbuka ina riziki. Kwa hiyo usikatae zoruba, usiogope, usiogope hata kidogo. Na ndio maana nikakwambia wewe kidume unatakiwa ufanyeje? Usimame. Unakata tamaa vipi wewe?
Asante sana mjomba. Yaani umezungumza vitu vikubwa na maneno yako yanazidi kunipa nguvu.
Safi kabisa.
Sidhani kama ningeweza kusimama bila ya wewe. Nafarijika sana uwepo wako.
Najiamini na kidume.
Sawa.
Tangu mama yenu wananiachia wewe, niliamini katika watoto dada zako wote niliona puzi tu moja. Lakini wewe una ubongo wa kujua kwamba mjomba yuko wapi, nimtafute mjomba, nalo la moyoni nimkabidhi mjomba. Ndo haya ndo maisha nilikuwa nataka mimi. Na ndo nilivyokulea.
Sawa sawa.
Sio mpuuzi yule kakako anakuja ananivutia bangi swali kaishusha na kwambia kama tumbo la kualisha. Kuja kunionesha mimi makalio. Mimi unionesha makalio.
Yaani ndio maana hata matatizo yalipotokea, nikaona mtu wa kuzungumza naye na mtu sahihi ni wewe.
Sasa hii hujakosea.
Sikuweza kumpelekea mtu yeyote haya matatizo.
Sawa.
Nashukuru sana.
Una akili. Wewe una akili sana. Mimi nikwambie kitu kimoja, na katika msimamo wangu mimi nasema Kozo una akili. Watu wote unajua kwenye kikao cha msiba mimi ile siku wakati unanyanyuka unasema kwamba mjomba naye aongee, wapuuzi wote wanajiona wao na maisha. Mimi sina maisha, siwezi kuchangia neno lolote. Wanasema ananyanyuka Taila. Mama yao sio Taila.
Na mimi najua misimamo yako.
Unasemaje? Nayumbishwaje? Mimi shangazi yako alikuwa anaita upuuzi akala na pesa, si nimemtimua. Sasa hivi nako mama mwenyewe, mimi na ujinga.
Kwa mkaa kama mpo jeshini.
Huwezi kunilalia na mpenzi, mimi nakuwa wa matofali, si una ule usi wa nini? Na wewe tulia. Kanilale na nyembe mimi nikate sehemu hii. Mimi si msela, mimi mwenyewe zamani msela. Hapa kuna wasela zaidi yangu wewe. Mimi nikwambie kitu kimoja. Watoto wanajifaga wauni. Wanauni hao.
Yaani unajua mjomba, maneno umeyazungumza mengi mpaka hata matatizo yenyewe nimeanza sasa kuyasahau.
Lazima utasahau. Na sasa hivi nataka nikutafutie chombo hicho nimekunong'oneza wewe. Sasa kaa watangazie wenzio.
Sasa na Kidawa inakuwaje au chombo gani unachokimaanisha wewe?
Ukitaka kukaa vizuri mtoto wa kiume nikupe siri. Sio lazima uangalie sehemu moja. Mwanaume ni nguzo. Unapiga kushoto na kulia. Hivi uangalie transformer linakaa na nguzo moja.
Yaani inakuwa kama sirisa.
Transformer la umeme lile. Wanakaa nguzo moja. Linaning'inia kwenye nguzo moja tu.
Zinakuwepo mbili.
Sasa maana kiamsha akili. Hiyo nimekupa wewe, hiyo ni kodi maalum mwenyewe. Si vijana mnasema kodi. Sasa wewe nimekupa hiyo.
Sawa.
Kidawa mke wangu, kuna maswali najiuliza nashindwa kupata jibu. Hivi kabla mama mkwe kuja kugonga mlango, kuna swali mimi nilikuuliza lakini hukunipa jibu lolote lile.
Swali gani kipenzi?
Nilikuuliza kuhusiana na bili ya pale hospitali. Wewe ulitoa wapi pesa ya kuweza kulipia gharama zote zile? Hivi unaniona mimi ni mwanasesere? Lolote ambalo linatokea kwenye maisha yangu mimi nichukulie kawaida. Mbona nashindwa kuelewa? Najua kila kitu kuhusu maisha yetu mke wangu. Hakuna kitu chochote ambacho unaweza ukanificha mimi.
Kozo mume wangu, hupaswi kukasirika kwa vitu kama hivyo. Kuna rafiki yangu mmoja anaitwa Manka, tulisomaga wote. Nilikutana naye na niseme tu ilikuwa bahati kwa sababu ndo mtu pekee aliweza kunisaidia. Kwa hiyo yeye ndo alinisaidia kiasi cha pesa ndo nikaweza kuja kulipia matibabu pale hospitali.
Manka. Yaani mpaka sasa hivi mke wangu nashindwa kuelewa. Kuna mdudu gani ambaye amepita kwenye maisha yetu? Yaani ni heri mtu akakwambia una damu ya kunguni ukaelewa. Lakini kila siku ni sisi tu. Mbona tunapitia wakati mgumu sana? Kwa nini maisha yetu yanakuwa hivi kila siku? Kila wakati ni sisi tu kweli. Sasa kwa sikuzalilika. Ina maana kila changamoto ambazo sisi tutazipitia basi tu ni watu wa kuhitaji misaada tu.
Sikiza nikwambie Kozo, tusiruhusu huzuni yetu iharibu kila kitu. Hizi ni changamoto za maisha tu, alafu kila kitu kina muda wake. Haya yote ni ya muda tu, yatapita. Yaani tunachotakiwa ni kutokata tamaa tu.
Karibu bosi.
Karibu shemeji.
Moyo na siri nzito, nje kondo ndani chui, hayaishi mapito, endapo sipajui, nafsi na gagaziko, silali masikitiko, palipo shida nipo, naogelea mateso. E Mungu wangu, nione basi pate furaha, changamoto zangu nishinde nisikate tamaa, mbele sioni kiza, pangu pakavu